Huwezi kuwa bora
Tell your neighbor, you can never be excellent
kama unaogopa kuaibika.
if you fear to be ashamed.
Palipo na aibu ndipo heshima inatokea.
Wherever there is shame, that's where honor arises.
Ukikabili aibu, heshima inatokea.
If you face shame, honor comes.
Ukikimbia heshima, aibu inatokea.
If you run away from shame,
Heshima inatokea baada ya kukabili aibu.
honor comes after you face shame.
Naongea na mtu hapo?
Am I speaking to someone here?
Naongea na mtu hapo?
Am I speaking to someone?
Naongea na mtu hapo?
Am I speaking to someone?
Naongea na mtu hapo?
Am I speaking to someone?
Naongea na mtu hapo?
Am I speaking to someone?
Heshima inakuja baada ya wewe kukabili nini?
Honor comes after you face shame.
Aibu. Usipokabili aibu, hakuna heshima.
If you don't face shame, there is no honor.
Nani ananielewa?
Who understands me?
Usifikiri kwamba mtu anapata heshima baada ya kupitia mambo yenye heshima.
Don't think a person is honored after going through honorable things.
Heshima inakuja baada ya kukabili aibu.
Honor comes after facing shame.
Leo Yesu anaheshimika ulimwengu wote kwa sababu alikabili aibu ya msalaba.
Today, Jesus is honored all over the world because he
Life on earth is war. So kuifikia tu hatima yako, there is a war need to be fought. Kukutana tu na mtu wa hatima yako is a different war, is a separate war. Tuna wanafiki kila kukicha wanaotuchomea vibaya. Imagine, inawezekana mimi ni mtu wa hatima ya mtu hapa, ila kuna mtu mmoja huko anamwambia hivi, usiende pale, na mimi ni mchungaji na maombi nafanya. Imagine wewe kwenye biashara yako, imagine kwenye mahusiano yako. Now imagine how many people, hao ni physical, hamna uchawi hapo, ni ule tu umbea wa kawaida unaweza ukamfanya mtu asiolewe. Now imagine witchcraft inayohusika humo ndani. Kuna vitu mnaweza kama mna struggle, mnadhania ni mambo ya kawaida. That's why I'm saying, my brothers and sisters, let's pray guys. Life is not normal anymore. Hata kama hauna physical war, treat your own life as a war. Fight through everything. Hata kama hauna pressure, you just fight. Yani hata kama unaona kabisa hii kazi naelekea kuipata, please, kabla hujaenda kuichukua, omba. Kuna watu huko wameapa, yani wamekaa tu, they wonder mpaka leo, why are you still in marriage? So yeye atatafuta tu vya kutafuta ili tu uwe disturbed and shaken. You don't believe in marriage anymore. While all your businesses, all your career, all your greatness, you maybe have to find out in marriage. Kwa sababu watu wengine ukuu wao umeunganishwa na mtu mwingine. But it is true. Kila mtu ameandikiwa hatima yake, kila mtu ameandikiwa cha kwake, lakini hakitimii tu kwa sababu kimeandikwa. Now, a soldier does not choose a war. Biblia inasema sisi tuvae silaha. Ukishaambiwa vaa silaha, maana yake hata kama unajiona ni unapaka hina, unapaka rangi, unapaka na lipstick, Biblia inakwambia vaa silaha, mtu wa Mungu. Ukishasikia silaha, wewe sio mtu tena, sio raia. Only if we knew this and we walk, guilt will never be our portion. Watu hawawezi kutimiza ndoto zao.